Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Mfahamu Edward Snowden, gwiji la saiba ambaye ukweli umemnyima uhuru. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Jina lake kamili anaitwa Edward Joseph Snowden. Aliyezaliwa Juni 21 mwaka 1983. Alizaliwa mji wa Elizabeth, North Carolina, na akakulia Wilmington, North Carolina. Baba wa Snowden alikuwa afisa wa jeshi la ulinzi la pwani ya Marekani, na mama yake ni karani katika mahakama ya serikali katika mji wa Maryland. Mwaka 1999 Snowden alihamia Ellicott City, Maryland. Alisoma masomo ya kompyuta katika chuo cha Anne Arundel Community College ili kumfanya kupata diploma, lakini hakumaliza kozi zake. Baadaye alirudia masomo na kufaulu majaribio ya GED katika Local Community College. Pia alisoma online master's degree katika chuo kikuu cha Liverpool mwaka 2011, akiwa amefanya kazi katika military base ya Marekani huko Japan. Snowden alikuwa na mapenzi ya tamaduni na lugha za Kijapan, na alisoma Kijapan na kufanya kazi katika kampuni ya animation ya kisayansi huko Japan. Hivyo basi Snowden ni mtaalamu wa kiufundi wa idara ya usalama ya Marekani inayojulikana kama National Security Agency NSA. Lakini pia ni mwajiriwa wa zamani wa CIA aliyevujisha siri za mifumo ya ufuatiliaji ya kielektroniki ya Marekani na UK. Akiwa katika umri mdogo kabisa miaka 13, Snowden alipata alama zaidi ya 150 katika mitihani miwili ya kipimo cha IQ. Akiwa mdogo alipata ugonjwa uliomsababisha asiende shule takriban miezi 10. Aliporudi shule alikuta mitihani ya GED akapiga kafaulu kwa wastani wa juu sana. Japo hakupata bachelor degree, alifanikiwa kupiga masters ya chuo kikuu cha Liverpool huko Uingereza mwaka 2011. Akiwa na miaka 20 alitaja Ubudha kama dini yake katika fomu za kujiunga na jeshi. Snowden alivujisha siri hizo kwa mara ya kwanza kwa mwanahabari Glenn Greenwald wa gazeti la The Guardian la London wakati wa Spring 2013, akiwa ameajiriwa kama mchambuzi wa njia za mawasiliano katika tawi la NSA linalojulikana kama Booz Allen Hamilton. Kutokana na taarifa hizo za Bwana Snowden, gazeti la The Guardian lilichapisha habari za siri hizo Juni mwaka 2013 na kuweka wazi programu kama uingiliaji wa data za simu za Marekani na Uingereza, ikiwa ni pamoja na programu kama The Prisma na Tempora ambayo inahusu mfumo wa ufuatiliaji wa taarifa kwa njia ya internet. Snowden alinukuliwa akisema kwamba uvujishaji wa siri aliyoufanya ni juhudi za kuijumuisha jamii kuhusu mambo yanayofanyika dhidi ya wananchi. Uvujishaji wa siri wa Bwana Snowden unaelezewa kuwa moja matukio makubwa kabisa uvujishaji siri katika historia ya NSA. Tarehe 14 Juni mwaka 2013, Waendesha mashtaka wa serikali ya Marekani walimtuhumu Snowden kwa udadisi na wizi wa habari nyeti za serikali. Kwa hiyo Snowden anadai kuwa uchaguzi wa mwaka 2008 uliomweka Barack Obama madarakani huko Marekani, alimwibia kura mgombea wa chama cha tatu, yani third party candidate. Hakuamini katika falsafa za Obama na anadai kwamba alipanga avujishe siri za kijasusi za National Security Agency NSA tangu mwaka 2009. Lakini aliona busara avute subira akiamini kuwa Obama angetekeleza ahadi zake tofauti na bwana George W. Bush. Baada ya kuvujisha siri hizo za kijasusi na usalama Marekani mwaka 2013, jukwaa la kijamii la Ars Technica lilithibitisha kuwa Snowden alikuwa active member wa jukwaa hilo na kwamba mwaka 2009 katika uzi unaohusu kulinda usalama wa taifa, Snowden aliposti kwamba "I think leaders of classified information should be shot in the balls." Yaani nafikiri kwamba wavujisha siri nzito za taifa wapigwe risasi za korodani. Na ikumbuke kwamba huko Mei mwaka 2004 Snowden akiwa na miaka 21 aliorodheshwa kwenye kikosi cha akiba cha US Army Reserve. Alitamani sana kupigana vita ya Iraq akiamini kwamba kupigana vita hiyo ni ishara ya ukombozi kwa watu wanyanyaswao. Bahati mbaya hakufanikiwa kwa kuwa alivunjika miguu akiwa kwenye mafunzo ya kijeshi. Mwaka 2005 aliajiriwa kama mtaalamu wa masuala ya usalama katika chuo cha Maryland. Mwaka 2006 aliombwa ajiunge na CIA, ambapo aliwekwa kitengo cha mawasiliano ya kimataifa na upelelezi wa mtandao, yani Network Surveillance, makao makuu ya CIA Virginia. Mwaka huo huo aliposti kwenye jukwaa la Ars Technica kuwa siwezi kuhangaika kutafuta au kupata ajira kwa kuwa mimi ni mchawi wa kompyuta. Akiwa kijana mwenye umri mdogo zaidi katika timu ya wataalamu wa usalama wa mtandao, alipelekwa masomoni katika shule ya siri ya CIA kwa ajili ya kupata utaalamu wa hali ya juu ya kompyuta, ambapo aliishi hoteli yenye hadhi ya nyota 5 mwaka mzima, akipata mafunzo hayo maalum. Mwaka 2007 CIA walimwagiza Snowden Geneva, Uswizi, pamoja na jopo la wanadiplomasia kwa ajili ya kuchunguza na kuoperate usalama wa mtandao wa vikao vya siri. Alipewa pasi ya kusafiria Marekani daraja la diplomasia na alikabidhiwa apartment ya vyumba vinne karibu na ziwa Geneva. Akiwa kwenye hiyo trip, Snowden alishuhudia kwa macho jinsi CIA walivyoweza kuwahonga kwa rushwa kubwa mno maafisa wa Benki ya Dunia, maafisa wa ulinzi na wanasheria ili CIA waweze kudukua siri za ndani za World Bank. Snowden alipigwa butwa. Kivipi Marekani ilikuwa inahubiri wazi na kupinga vikali rushwa, lakini kumbe ndani ya tundu la sungura wao wanatenda kinyume. Snowden alikasirishwa sana na tukio hilo. Mwaka 2008 alichaguliwa na CIA aongozane na Rais Obama katika mkutano wa NATO huko Romania. Lakini Februari mwaka 2009 Snowden aliamua kujiuzulu kuwa ajenti wa CIA tayari akiwa na siri nyingi sana za ndani. Machi mwaka 2009 alianza kazi kwenye kampuni binafsi ya Dell ambapo alikuwa na wajibu wa kutoa maelezo juu ya kuhakikisha usalama wa mitandao ya wateja wa Dell, kuepuka cyber attack. Wateja wa Dell wakubwa walikuwa Yokota Airbase, shirika la kijasusi la China, mashirika ya serikali na wizara mbalimbali za Marekani, CIA pamoja na kusimamia mifumo ya mawasiliano ya National Security Agency. Upelelezi wa kitaalamu unaonyesha kwamba akiwa Dell kuanzia Aprili mwaka 2012, kutumia ujuzi wake wa hali ya juu ya kompyuta, Snowden alianza rasmi kupakua mafaili ya siri za kiusalama za Marekani, ambazo inakadiriwa kufikia zaidi ya documents milioni 1. Wakati huo akiwa analipwa mshahara wa dola wenye thamani ya milioni 420 za Kitanzania kwa mwezi. Snowden aliamua kuacha kazi katika kampuni ya Dell. Alikuwa na msukumo wa kumwaga siri zilizomchukiza za usalama dunia. Lakini alisubiri apate pa kuanzia, yani breaking point. Siku ambayo kiongozi mkuu wa NSA alipolidanganya bunge la Marekani Congress na kula kiapo feki ndipo ilikuwa breaking point yake.
Mwezi mmoja baadaye alitoroka Marekani kuelekea Russia ambapo alipewa hifadhi ya maficho na Rais Putin. Baada kujihakikisha kuwa ana ulinzi imara ndipo Snowden alipoanza kurusha makombora. Alivujisha siri nzito sana za uwezo wa kivita wa Marekani, silaha za kivita za Marekani, teknolojia, mbinu za kijeshi za Marekani, operesheni chafu za Marekani na kadhalika. Katika historia ya ulinzi na usalama wa Marekani hajatokea mpuliza filimbi aliyeweza kutoa siri nzito za ndani zaidi na nyingi. Mwaka huo pekee Snowden alimpa mwandishi wa The Guardian mafaili 10,000 ya siri. Pia njia nyingine aliyoitumia ni kufanya mahojiano na mwanahabari sehemu ya siri na kisha kurushwa kwenye vyombo vya habari. Snowden amekuwa akikutana na maafisa wa juu wa usalama wa nchi mbalimbali duniani kama Russia, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, China na mashirika makubwa kama UN, World Bank, IMF na kuwaeleza mipango ya Marekani kwa mataifa mashirika hayo. Kwa sasa Snowden ni mmoja wa watu wanaohitajika zaidi na Marekani. Lakini ni ngumu kumdaka maana hata mkurugenzi wa FBI James Comey aliwahi kusema Snowden akiwa CIA na NSA aliishi na majinias lakini wote kwake walikuwa ni takataka. Jamaa ana verified Twitter account na huwa anarusha makombora mara chache mno. Moja taarifa alizowahi kuzivujisha pia Snowden ni juu ya Abu Bakri al-Baghdadi, anayefahamika kama Halifa mkuu wa ISIL. Kwa mujibu wa Edward Snowden, ilibainishwa kuwa kiongozi wa kundi la kigaidi la ISIL jina lake halisi aliitwa Elliot Shimon, na hapo kabla alikuwa wakala wa kijasusi wa Mossad. Kwa mujibu wa Snowden ni kwamba Simon Elliot aliyebadili jina na kuitwa Al-Baghdadi alizaliwa na wazazi wawili wa Kiyahudi na ni wakala wa Mossad anayetumika na Marekani na Israel kwenye mkakati maalum Mashariki ya Kati. Tukio lingine la uvujishaji wa taarifa nyeti ni lile lililotokea Marekani Mei mwaka 2014, ambapo Snowden aliibuka kwenye mahojiano ya siri na kituo cha Moscow Tribune na kusema gaidi maarufu na kiongozi wa Al-Qaeda yu hai na anapokea fadhila kutoka shirika la ujasusi la Marekani CIA. Snowden anadai taarifa za kifo cha Osama zilighushiwa ili kumuongezea sifa na mvuto wa kisiasa Rais Obama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2012. Snowden anaendelea kusema kuwa nina dokumenti murua zinazoonyesha kwamba Osama bado yupo kwenye malipo ya CIA. Bado wanapokea zaidi ya dola 100,000 kwa wiki kutoka CIA, ambayo inahamishwa biashara na mashirika moja kwa moja kwenye akaunti yake ya benki ya Nassau. Sina uhakika alipo sasa, lakini mwaka 2013 alikuwa anaishi maisha kifahari sana Bahamas yeye na wake zake watano, pamoja na watoto wake wengi. Snowden alidai kwamba Osama bin Laden ni mshirika mtiifu na makini wa CIA kwa muda mrefu sasa. Snowden anaendelea kudadavua kwamba Marekani ilipanga shambulio la bandia la kumuua Osama kushirikiana na Pakistan, na hili tukio limemkumbatia Osama na kumfanya awe salama zaidi, kwa sababu kila mtu ameamini Osama ameuawa. Hivyo hakuna mtu atakayejishughulisha kumsaka. Kwa sasa Snowden anakabiliwa na mashtaka ambayo ikiwa atapatikana kwenye mikono ya Marekani, atahukumiwa kifungo cha jumla miaka 120 kwa makosa yake yote. Mpaka sasa yupo mafichoni, hasa kidaiwa kuwa yupo nchi ya Russia. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.